Kama tukiamua kuitumia hii gesi yetu, yaani kila nyumba ya mtu ikawekewa gesi, tutatumia gesi kwa muda wa miaka 100. Miaka 100. Hii ni data ya serikali kwamba tukiamua, kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila nyumba ya Mtanzania tutengeneze bomba la gesi kama ilivyo Ulaya, kama lilivyo bomba la maji linalotoa maji ndani ya nyumba ya mtu, tuingize bomba la gesi kwenye kila nyumba ya Mtanzania, Tanzania yote, tutatumia hii gesi kwa muda wa miaka 100. Matokeo yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Matokeo yake ndiyo haya. Matokeo yake ni kwamba hautakata miti. Matokeo mengine, mvua itaongezea kwa sababu hujakata miti. Matokeo mengine, kina mama hawatatumia kuni na mkaa na kinyesi cha ng'ombe kupikia kwa kuharibu afya zao. Matokeo mengine, mapato ya serikali yataongezeka. Mengine, kukata miti kutapungua. Lakini mradi unaofanya ili ukusababisha kupata hela ndio mradi unaopa kipaumbele. Lakini kwa nini hatujayaangalia hayo? Ni kwa sababu ya kukosa mpango wa muda mrefu.